Karibu ndugu mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha Kiganjani Afya Cheki. Leo tupo na mtu muhimu sana ambaye tunatamani kuhojiana naye masuala mawili matatu kwa habari ya maisha yake, afya yake na changamoto anazopitia katika hali ya ugonjwa alionao. Na wewe kama mtazamaji wetu tunakukaribisha na wewe upate kujua nafasi yako ni ipi katika kipindi hiki cha leo. Kwa hiyo usiondoke katika skrini yako mpaka mwisho. Karibu sana. Karibu mgeni wetu katika kipindi chetu hichi. Labda mtazamaji wetu anapenda kujua wewe ni nani, ujitambulishe kwake na mengine yatafuata.
Mi naitwa Asia Mustafa, ni mgonjwa wa figo wa miaka mingi sana. Nilianza kuumwa tangu 2004 mpaka hivi sasa napambania maisha yangu kupitia ugonjwa huu wa figo.
2004 mpaka leo ni miaka 21.
Ndio.
Na nikiangalia kwa haraka umri wako ninahisi kama ulianza kuumwa ukiwa mdogo sana. Hebu niambie, ulianza kupatwa tatizo la figo ukiwa na umri gani?
Nilipata tatizo la figo nikiwa na miaka 17.
Okay.
Ndio mara ya kwanza ilipotambulika kwamba nina shida na kuanzishiwa dialysis.
Okay.
Yes.
Dialysis kwa yule asiyejua basi ni matibabu ya kusafisha damu kwa wale ambao figo zao hazina uwezo huo wa kusafisha damu. Okay. Na miaka 17 umeanza kuugua, ulikuwa unasoma, nafikiri ni umri wa kusoma sekondari. Ulikuwa unasoma wapi na ulikuwa kidato cha ngapi?
Nilikuwa nasoma shule ya sekondari Shaban Robert na nilikuwa kidato cha tatu naingia cha nne.
Kidato cha nne. Okay. Na ninapenda kujua labda baada ya kuumwa figo ndio uliokuwa mwisho wako wa elimu au ulifanya juhudi zingine za kuendelea na elimu?
Bahati mbaya ndo ilikuwa mwisho wangu kutokana na changamoto ambazo nilikutana nazo wakati nafanya dialysis. Ndio.
Okay. Na labda mtu angetamani kujua nini ndoto zako kama kijana wakati ule ulikuwa na ndoto zako, ulikuwa na mipango, unafikiri nini ndoto zako ambazo zimekwisha kuzimika sasa? Mtazamaji wetu angepata kujua.
Ndoto yangu ilikuwa niwe mhasibu au mfanyabiashara mkubwa, ambayo ya uhasibu nahisi itakuwa imezimika kutokana na kutokuendelea na elimu. Lakini ya kuwa mfanyabiashara mkubwa inamaanisha pia nikuwa maarufu, ambayo nikaamua niichukue katika nafasi ya pili, yani tatizo langu la ugonjwa nisichukue sehemu kama ya kulalamika, nichukue sehemu kama ya kuelimisha jamii, ya kujitoa, ya kuweza kusaidia na wengine. Ndio.
Okay, ni kitu ambacho ni cha tofauti sana ulichonacho kwamba bado unaangalia jinsi ya kutimiza ndoto zako katika hali nyingine hata kama ukiwa bado kitandani. Sasa tungependa kufahamu kwamba wewe ulipoanza tatizo hili, nini madaktari walikuambia chanzo cha ugonjwa wa figo katika umri mdogo?
Kutokana na vipimo vile vya biopsy, yani ile kutoa kipande cha nyama kuangalia kama shida ni nini iliyoharibu hiyo figo, walihisi ni pressure ya juu, kwa sababu siku ambayo niligundulika figo imeharibika nilizimia, na nilipofikishwa hospitali pressure ilikuwa around 250. Kwa hiyo wakahisi ile pressure ndio iliyoniharibu figo.
Okay. Kwa hiyo unachotaka kutuambia na watazamaji wa kipindi hiki kwamba matatizo ya presha au presha zisizotibiwa na kuangaliwa mara kwa mara zinaweza kusababisha tatizo la kufeli figo.
Ndio.
Okay. Na lakini mtazamaji wetu anakutazama sasa ukiwa umelala kwenye kitanda hapa, lakini pia Tunaona kuna wheelchair hapa kwenye gari na unaonekana kama huwezi kutembea. Hebu tuelezee kwamba tatizo la figo limesababisha haya yote au kulikuwa na nini kingine ambacho kimesababisha hali yako hii ulionayo sasa?
Matatizo ya figo ndio yalipelekea mimi kuwa hapa chini sasa, kutokana na madini ya calcium kuwa chini, kutokana na figo kutokufanya kazi, ndio ikapelekea mifupa kuwa dhaifu na kushindwa kutembea. Lakini hapo hapo nina ugonjwa wa osteoporosis ambao sijui kwa Kiswahili ni nini, lakini najua niliambiwa kwamba ni mifupa inakuwa kama imetoboka toboka. Yes.
Ya osteoporosis, kwa yule asiyejua mtazamaji wetu, ni ugonjwa unaosababishwa na kupotea kwa madini katika mifupa, madini muhimu kama calcium na mengine yanayotumika kwa ajili ya kufanya mfupa wako uwe imara. Na kwa wagonjwa wengi wa figo, kwa sababu ya tatizo lao, wamekuwa wakipatwa matatizo haya, na hii inaweza kukusababishia ukianguka au ukijikwaa au ukapata shida kidogo, mifupa inakuwa ni mepesi na ni rahisi sana kuvunjika. Pole sana kwa namna ambavyo umepitia. Ni miaka 21 ya changamoto hizi za ugonjwa. Na hebu tuambie juhudi zako za kupambana na ugonjwa huu zilianzia wapi na sasa zikoje?
Juhudi zangu zimeanzia mbali. Kusema kweli, mimi nimejifunza kupitia wazazi wangu, kwa sababu wao walinipigania kwa moyo mmoja. Waliweza kuuza mpaka vitu vyao ili mimi niweze kupona. Kwa hiyo hata kipindi nilivyopoteza wazazi wangu wote wawili, niliona hamna mtu wa kukusaidia isipokuwa wewe mwenyewe kujipigania. Hivyo nilipambana kuomba mawizarani na napambana naomba kwa watu binafsi, na nilifanikiwa nikapata dialysis za bure baada ya muda mrefu, sababu nilikuwa nikisikia mpaka nafanya dialysis moja kwa wiki au kwa wiki mbili, lakini sasa hivi nashukuru Mungu nimepata ufadhili wa serikali, nafanyiwa dialysis Mwananyamala hospitali, na bado napambana, bado naamini nitainuka hapa nilipo, bado naamini nitapona, na nimeshauriwa pia nipandikize figo ili niweze kupona na matatizo mengine ya miguu na nini.
Okay, ndugu mtazamaji wetu, umesikia changamoto alizopitia za kupambana ili atoke katika tatizo hili. Pole sana. Umezungumza habari ya wazazi ambao walipambana na waliuza baadhi ya vitu vyao ili kuhakikisha kwamba mtoto wao unarudi katika hali waliokuwa wanaifurahia kukuona. Na umekwisha kupoteza baba, mama au wote wa mmoja yupo?
Hapana, nimewapoteza wote wawili. Baba nilimpoteza 2014, alipata shida ya ini lake kuharibika, na mama nilimpoteza 2021, alipata shida ya corona.
Corona. Pole sana.
Asante.
Pole sana. Na labda ni nini ambacho unakikumbuka kwa baba yako na mama yako ambacho walikiuza au walikifanya ukafikia hatua fulani ya matibabu ambayo hata leo ukiwa hapa ukiwa unawawaza unamwomba Mungu ya kwamba wazee hawa walikuwa ni zawadi kubwa kwako? Ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana?
Waliuza mali zao kama viwanja na gari, na ilifika kipindi mama mpaka aliuza dhahabu zake, mpaka pete yake. Baada ya baba kufariki aliuza mpaka pete yake ya ndoa ili kuweza mimi kuendelea kupata dialysis, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nalipia dialysis, kwa hiyo ilikuwa ni mtihani kidogo baada ya baba kuondoka.
Okay. Na katika juhudi hizo ulitibiwa hapa nchini tu au hata nje ya nchi walikupeleka kwa ajili ya matibabu?
Nishaenda nje ya nchi, nishafanikiwa kwenda Sudan, nishafanikiwa kwenda India. Ndio.
Pole sana, pole. Na sasa hali ikoje baada ya baba na mama kuondoka? Hali yako ikoje sasa ya sapoti kutoka kwa ndugu na jamaa?
Hali kwa sasa sio nzuri, kwa sababu unapitia changamoto nyingi sana, na unajua sio dialysis tu. Kuna mtu ana bima anapata dialysis, lakini unakuta anakosa nauli ya kwenda hospitali. Kwa hiyo ukizingatia kwamba sina kipato cha kuniingizia hela na nategemea marafiki, jamaa na baadhi ya ndugu, kipato changu ni kidogo sana na ninapata changamoto nyingi sana.
Pole sana.
Changamoto nyingi sana.
Na kingine ambacho nimetamani kufahamu ni kwamba labda nini wito wako kwa jamii yetu ya Watanzania kwa wagonjwa wanaoishi na tatizo hili la figo?
Wito wangu kwa jamii, moja ni kuangalia afya zao, kulinda figo zao, sio figo tu, hata moyo, hata maini, kubadilisha lifestyle ambayo tunaishi sasa hivi. Maana sasa hivi tunaishi kama watu tuliokata tamaa. Tunafanya vile vitu ambavyo tumekatazwa, ndio vile ambavyo unakuta watu wanavifanya, ambavyo unapelekea watu wanapata pressure, kisukari, na ambavyo vinapelekea kuharibika kwa figo zao. Moja, mbili, ukiachana na hiyo, pia ndugu waweze kusaidia ndugu zao, haswa haswa wale wenye uhitaji wa figo, kwa sababu imekuwa ni tatizo, watu wanafanya dialysis muda mrefu mpaka kufariki kwa sababu ya kukosa tu mtu wa kumpatia figo moja. Watu wajue kwamba, labda utaielezea vizuri, kwamba sio figo zote mbili zinazofanya kazi. Wewe una figo mbili, lakini sio zote zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo wewe kunipa mimi figo yako moja hakumaanishi kwamba mimi nimekupunguzia kitu. Unamaanisha kwamba wewe utabaki na ile moja ambayo ilikuwa inafanya kazi tangu mwanzo, na mimi utanisaidia moja ambayo utanipa nafasi ya pili, tunasema second chance of living, ambayo naamini sana katika hilo, na ninaamini sana utabarikiwa pale utakapomsaidia mtu kiungo chako.
Sawa, no, umesema ya kwamba jamii yetu inapata shida kwa ajili ya matibabu na gharama za figo. Labda nini wito wako kwa serikali na jamii kwa ujumla?
Kwanza tukuwa tunaomba serikali yetu tukufu itusaidie tuweze kupata bima ambazo zitatusaidia katika kufanya dialysis, kupata dawa na kufanya vipimo. Hiyo moja. Mbili, kupunguza gharama. Kwa mfano yule mtu ambaye amekosa kushindwa kupata bima, basi apunguziwe gharama ya kufanya dialysis. Vile vile tuna jumuiya zetu za wagonjwa wa figo. Tulikuwa tunaomba support kutoka kwa wafadhili na watu mbalimbali waweze kutushika mkono ili tuweze kusaidiwa, aidha kwa kupata bima, kupata dawa, kwa sababu kuna dawa kama erythropoietin ya kwa ajili ya kuongezea damu na kupata vitu vingi, kuwekewa fistula, kuwekewa permanent catheter. Gharama ni nyingi sana kwa mgonjwa wa figo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama tutapata wafadhili waweze kutushika mkono ili tuweze kusaidiwa katika jumuiya yetu.
Asante sana ndugu mtazamaji wetu ambaye umekuwa nasi toka tulipoanza, na nafikiri yako mengi ambayo umeyasikia, na wewe kama mtazamaji wetu utajiangalia ni eneo gani ambalo kwanza unapaswa kuwajibika kama wewe kuitunza afya yako, lakini pili kuiangalia jamii hii ya wagonjwa ambao wana matatizo ya figo na changamoto walizonazo za gharama kubwa, ili jinsi gani ambavyo unaweza ukasapoti, maana hela yako pia inaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine wagonjwa wawili au watatu, ili waweze kuwa na maisha mazuri ambayo yana uhakika katika kufanya dialysis kwa maana ya kusafisha damu yao. Lakini tatu, amezungumza wito wake kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kuangalia ni jinsi gani inaweza kupunguza gharama za kusafisha damu, lakini pili kuwapa bima ambayo itawasaidia ili waweze kuwa na uhakika wa kuendelea kufanya matibabu haya ambayo ni ya maisha yao yote yaliyobaki hapa duniani. Hadi wakati mwingine, ni mimi Dr. Silas Kisharuri. Asante.